Shemeji, natokea huko chini, nilikuwa napita hapo kwako.
Hiyo ndo salamu shemeji.
Oh, kumbe sijakusalimia.
Mimi naona tunakutana, mguu ulikuwa unakuja kwangu bila hata salamu. Shemeji.
Basi unaendeleaje?
Salamu, shikamoo shemeji.
Marahaba kwema.
Ah, huko kwema.
Nilikuwa napita hapo kwako. Nina shida na Pageja. Sijui yupo?
Shemeji, nina wiki nzima tangu nitoke nilipokuwa. Baba Fatu nyumbani hayupo. Sijui.
Hata baadaye nilikuwa na shida naye. Wiki nzima hayupo, vipi? Kuna tatizo?
Shemeji, sina la kuongea mpaka hapo. Mimi naomba niende.
Sasa tungekaa pembeni basi nikakwambia shida yangu ambayo nilikuwa namtakia Pageja.
Shemeji, mimi siwezi kukaa. Mimi nihangaike kwa sababu hata mimi nilipo siuelewi. Hata safari sielewi. Wewe mtafute rafiki yako ndio muongee naye, mimi shemeji acha niwahi.
Mbona unaonekana kama uko kwenye dimbwi la mawazo, kuna nini?
Si ni huyu baba.
Baba amefanyeje?
Anataka kumuoza Ana, yani bado binti mdogo kabisa.
Anataka kumuoza Ana?
Eh.
Nyamaza, na imani hatamuoa Ana.
Yaani na bora hata mama angekuwepo kabisa, haya yote yasingetokea.
Usiseme hivyo. Basi toka njiani, sasa umekaa hapa njiani. Nyanyuka uende nyumbani. Nyanyuka.
Sawa, nitaenda, wewe tangulia tu, wewe nenda unapokwenda. Sawa.
Ana! Ana! Wewe Ana! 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 Wewe Ana! Ana! Wewe Ana! Ana! Ana!
Maana tumeshaenda mpaka tumechoka. Hebu niambie sasa utakuwa ameenda wapi?
Mwanangu, hebu tuende kule kwa Pageja, ende tunaweza tukamkuta. Tukamuulize Fatuma.
Ah, shangazi, mimi kwanza nimechoka.
Jamani, amka basi. Amka mwanangu, twende.
Shangazi, tukae kwanza kidogo, tutaenda. Nimechoka.
Mtoto kwa kweli. Hebu amka twende bwana. Amka twende. Amka twende.
Sawa.
Shangazi, hapo pa mwisho mimi sitaenda pengine tena, maana nimechoka.
Hebu twende bwana, mimi babaka ataniua huyu baba huyu, namjua vile. Ah, ah. Hebu twende. Pole pole basi.
Jamani, mi nataka nisome ili niwe dokta wa kutibu watu. Je, nyie mtaweza kuwa kina nani?
Mimi nataka niwe mwalimu, nafundisha watoto wadogo.
Na wewe Pendo?
Mimi nataka niwe mfanyabiashara mkubwa Tanzania.
Wow. Sawa, wote tuna mawazo mazuri. Tusome kwa bidii ili tuweze kufikia hayo malengo. Sawa?
Ndio.
Achaneni na huyo Ana anayetaka yeye kuolewa.
Ndio, tusome kwa bidii.
Sawa?
Ndio.
Basi tuende.
Mtoto tulia, sisi tumechagua, umetaka utamuoa, ukutaka utamuoa, sawa nitamuoa yeye, ila sitadumu na yeye. Mtoto tulia, sisi tumechagua, umetaka utamuoa, ukutaka utamuoa, sawa nitamuoa yeye, ila sintadumu na yeye. Wazazi muelewe, mimi naye nimpenda yeye, natoka Dar naenda Kimanzi, tena kuwataarifu wazazi, mimi na mchumba wangu tetesi, ndoa yetu mwisho wa mwezi. Mtoto tulia, sisi tumechagua, umetaka utamuoa, ukutaka utamuoa, sawa nitamuoa yeye. Enda Kimanzi tena kuwataarifu wazazi, mimi na mpenzi wangu.
Shikamoo.
Ilikuwa mbali kimawazo. Marahaba, ujambo mwanangu? Habari za shule?
Nzuri mama. Mama achambua mboga.
Eh, nachambua mboga. Yaani nilikuwa mbali kweli. Yaani umenisalimia muda mrefu kwani?
Ndiyo.
Natengeneza mboga mwanangu, ili ukute tayari mambo yanaelekea.
Ah, sawa. Mami, niko ndani.
Aya, ngoja mimi niendelee kutengeneza mboga.
Wewe unapitiliza. Njoo saini hapa. Wewe utaendelea jichoni bila kusaini?
Usaini? Usaini.
Rafiki yako hajakupa utaratibu? Na kuuliza rafiki yako hajakupa utaratibu? Kama hajakupa utaratibu, utaratibu hapa ni kwamba ukienda chooni unapita una saini daftari hili. Ukirudi unapita una saini daftari hili. Naomba usaini hapa. Waweza kwenda?
Mama, samahani.
Bila samahani mwanangu.
Hivi baba kweli amesharudi?
Mwanangu, mimi babako sijamuona kabisa, na hata hapa nilipo natengeneza mboga nina mawazo kweli kweli.
Sawa mama, na imani atakuja.
Tumuombee kwa Mungu.
Haya.
Hey, mtoto tulia, sisi tumechagua.
Hapa.
Tulia, tulia, unashtuka nini?
Hizi.
Huyu mwenzio ameenda wapi?
Ili hata kupaka hizi.
Hayupo.
Wewe nani yake?
Rafiki yake.
Oh.
Unakuja kuja tu.
Basi itakuwa mimi shemeji yako, sawa?
Maswali gani haya?
Ndio.
Sasa akija mwambie nilikuwepo.
Sawa.
Nyenya mwambie ni kweli.
Usisahau, sawa?
Yaani ili
Ndio.
Basi poa.
hata kupaka wewe binti hili. Hata halina akili. Kifua kimejaa.
Basi poa.
Tulia, sisi tumemchagua, ukutaka utamuoa.
Odi.
Karibu mama Ana.
Asante. Habari za hapa?
Habari za hapa mama Ana, kwema. Sijui huko kwako.
Sio nzuri sana kivile.
Shikamoo Fatuma.
Baba, ujambo? Mama Ana, kwa nini sio nzuri mama Ana?
Ana toka jana haonekani.
Wewe? Tangu jana?
Fatuma yupo?
Fatuma wa nini? Maana wewe unamtafuta Ana, kwa nini unamuulizia Fatuma?
Fatuma ni rafiki yake na Ana.
Sawa.
Anaweza kujua kwamba Ana yuko wapi.
Kama ni hivyo ngoja nimuite. Ndio ametoka shule yuko ndani. Fatuma! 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 Hebu njoo Fatu.
Abe mama.
Fatuma.
Eh?
Msalimie mama Ana.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Oh, mzee. Hao leo wapo wameenda wapi?
Kipindi aingia hata bila salamu hukujua kwamba kuna mtu hapa. Sasa hivi wameenda wapi? Wake zangu mimi.
Oh, siulize.
Kwa kipindi naingia hapo unajua hapo kuna kisiki.
Nani baba mwenye nyumba? Wewe mzee, tatizo lako wewe wenge jingi sana wewe. Wewe mzee, unakoelekea unaelekea kuchanganyikiwa, mimi nakwambia. Na ukiendelea hivi, ipo siku nitakuja nikupige, nitakubutua hao wapangaji wako wote hawa wakushangae.
Subutu! Unajua serikali? Unajua serikali? Nipige sasa. Haunajua ile kifaa lako hilo. Mwingine na Mungu ngundue. Cheza ucheza kwa. Unampige. Unaitisha mimi? Unaitisha mimi? Shika adabu yako.
Fatuma.
Abe.
Umemwona Ana wapi?
Ana?
Eh.
Ana mimi sijamuona. Ana mara ya mwisho mimi kuonana naye ilikuwa ni kule bondeni.
Ana toka jana hayuko nyumbani.
Hayuko nyumbani?
Huyu mtoto atakuwa ameenda wapi Mungu wangu? Mbona anipa pressure? Huyu mtoto jamani, mimi nifanyeje?
Mama Ana, tatizo ni nini mpaka mtoto kuondoka nyumbani?
Mafatu shogangu. Babake ni pasua kichwa ndani. Anataka kumuozesha mtoto ana umri ule mdogo darasa la 4.
Sasa inawezekana mtoto amefikiria akawa ameondoka kabisa nyumbani.
Nikwambie kitu, umri ule mnataka kumwozesha mtoto hivi, nyewe mjui kwamba kuna serikali?
Yaani mimi nimechoka. Hata hapa nimeshazunguka kila mahali sijamuona mtoto. Leo baba yake huko mimi hata sijui.
Mimi nikushauri tu kitu, nenda kwenye uongozi, labda utaweza kukusaidia, ukatoe kwanza taarifa hata polisi.
Asante kwa ushauri wako. Ngoja niende huko maana nimezunguka kila mahali sijamuona.
Nenda katoe taarifa polisi au kwa viongozi wa kijiji.
Hebu ngoja tuende tujaribishe huko na serikalini. Nashukuru kwa hilo.
Sawa mama Ana.
Haya, asante. Mwanangu, twende.
Mimi shangazi nimechoka, mimi siwezi kwenda huko kwenye serikali za mtaa.
Hebu twende bwana, unafurahia mdogo wako kunyanyasika. Twende.
Haya mama Ana, mfike salama.
Haya.
Mwanangu, hapo twende tukafike. Muda wenyewe umeshatuacha.
Shangazi, tumejaribu kumtafuta mtaani kote mpaka tumeulizia kwa majirani wapi hayupo. Sasa tutampata wapi? Atakuwa ameenda wapi?
Mimi kwa kweli hata nashindwa kuelewa. Ana mwanangu, anarudi nyumbani. Mimi babako akija sijui nitamwambia nini babako mkorofi.
Yaani mtu anakuja unamtisha mimi nyumbani kwangu kweli? Alafu unasema umetoa wapi? Wapi nyumbani kwangu? Umetoa kifua lako. Unakuwa nigombeza. Leo umekuwaje?
Baba aliniambia hivi ati atakuja kupige. Hapo hivi nilikuwa nacheza, ndikaniambia hivyo.
Nimeongeza makosa mengine, nimetoka hapo kunigombeza sasa hivi hapa. Hivi unaona mimi mwembamba sijui mimi mwembamba ndio maana tunakuja na kifua lake umetuna. Ona mimi naogopa kifua lake na matunda kubeba matofali tu hilo. Jamaa nitakuja nifuate sawa? Yaani hakikisha nimetwanga. Sasa nilitwanga mpaka sijui wapangaji wafanyaje. Yaani nitakuja nivuruge. Yaani baada ya mimi kwenda polisi yenyewe ndio tena polisi. Jamaa nitakuja nilifuate nilipige sawa?
Ndio.
Haya, peleka daftari ndani.
Naomba urudi nyumbani. Huko uliko mwanangu, rudi. Nisikilize mama yako. Naomba urudi nyumbani mwanangu. Rudi nyumbani tafadhali mwanangu. Mwanangu, ninakupenda, rudi nyumbani mama.
Yaani mtu nakuja. Yaani alinijua. Yaani hey, ipo siku yako, ipo siku yako. Ndio. Ili mtu alinijue, alinijui hili. Yaani mimi alinijui. Subiri. Ngoja nionyeshe. Yaani sina amani kabisa. Wewe. Unaenda
Kwetu.
kwenu ni wapi?
Hapo tu mtaa jirani.
Wewe umesema ndani yako rafiki yako?
Eh.
Okay. Oh, wewe ndio umebaki tu mwenyewe humu ndani. Wewe mtaa jirani hapo. Unatoka kule unakuja huku.
Mm.
Sawa. Sasa wewe ni mtoto mzuri, binti mrembo unayevutia, binti mwenye heshima zake. Ninavyokuona una heshima nzuri sana wewe. Mimi nakupenda.
Yule basi zinakutosha kweli?
Niko sawa. Kodi za wapangaji hapo kuanzia humu mule mule. Kodi za hapa zote utakuwa unachukua wewe.
Kwa nini unaona mimi shida na kodi?
Yaani zile zitakufaa unang'aa, eh? Na kusababisha unang'aa. Wewe binti, usiache bahati.
Kwa bahati gani iliyokaa hapo?
Yaani ni fursa kwako. Unaona? Yaani ukiwa na mimi huku, yaani mtoto mzuri kama wewe, unakaa humu ndani ya geti humu, eh? Unakusanya kodi za wapangaji, unakuwa nazo wewe. Unakaripia wapangaji, eh? Wanakuogopa, mama mwenye nyumba. Unazidi kunawiri, unazidi kunawiri.
Ana mwanangu. Uko wapi? Rudi nyumbani Ana. Ana, nimekumiss mwanangu. Mama yako anakupenda.
Ana amefanyaje?
Baba, Ana haonekani, tumemtafuta kuanzia asubuhi. Tumejaribu kumtafuta hapa mtaani kote na tumeulizia kwa majirani, lakini bado hatujampata. Hatujui hata ameenda wapi.
Mnaongea upuzi gani hapa? Nasemaje? Kabla ya jua lijazama, namtaka Ana wangu awe hapa. Kumbe nyinyi ni wapuuzi. Mmekaa mmejadiliana, mkaona mfiche ili asiolewe. Sasa kumbe hamnijui. Msinichezee, mnaletea upuuzi. Wapuuzi wakubwa nyinyi. Pumbavu zenu. Kumbe hamnijui.
Unaona? Yaani ukiwa na mimi raha tupu. Sawa mama?
Alafu wewe baba.